Yes, kama kawa, kama ada, kama kawaida. Yes, this is a Full Respect Family, na huyu ni DJ Murphy the Real Voice ndani ya nyumba kama kawaida, tunawasha moto sheli. Hii hapo ilikuwa nita Sin City. Tulishamaliza picha hii, mwisho tukaadvertise Desperate, na sasa niko hapa kupatia kile nilichokuahidi. Kama kawaida, mara zote watu waidigi uongo, tunaahidi kweli na kweli tupu, na mambo yanazidi kwenda bambam. Kama ni mara yako ya kwanza kucheki single kali kali kama hizi za Full Respect Family, basi jua ziko nyingine kali, tuna zingine kali kweli kweli. Kwa hiyo tunakukaribisha katika 0769010172 WhatsApp, njoo WhatsApp moja kwa moja. Tutakupatia listi ya single kali kali zote za Full Respect Family. Alafu utasema ipi hauna, tunakupatia papo hapo. Ziko kali nyingi tu. Kwa hiyo kila wiki tunakisha tunadondosha mbili za moto. Na namna ya kupata movie kama hizi basi ni unalipa 1000 tu, haina cha kujiunga wala nini. Hizi single kuanzia siku ya Jumanne unaweza kuanza kuulizia single, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, mwisho. Hizo siku unaweza kuulizia single muda wote na tukakupatia ile ambaye hauna. Kama unayo basi inakuwa safi zaidi, lakini twende sambamba, tunazo mbili mbili kila wiki. Nikukumbushe tu hilo. Kwa hii wanaita Desperate, ni bonge la movie. Ni tamu kweli kweli, utaipenda, hawezi kulala usingizi mzee. Yeah. Hii ni dozi ya Piriton mzee, no kulala. Wanaita Desperate.
2011年秋季
Basi huko Hong Kong kulikuwa kuna kikosi kimoja, kikosi kazi wanakiita Attack Connection Team.
建出现在
Yaani hichi ni kikosi maalum cha uvamizi, lakini pia wanatumika kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali. Leo hii kuna mhalifu mmoja alikuwa wakimsafirisha mtu ambaye ni hatari. Ni wale mamafias wa Kijapani, wa Kichina walikuwa wakimsafirisha, na kulikuwa kuna briefcase moja ambaye imebeba ushahidi. Kwa bwana amekamatwa na ushahidi wake, amefungwa pingu. Sasa kikosi wanakiita Attack Connection Team, yani ICT. So ICT wazalendo, hii ni Attack Connection Team. Sasa wakapewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanamfikisha ujamaa kunakohusika na warudi na kuendelea na pilika pilika zingine.
人
昨天呢，
Sasa walikuwa wanapiga stori za kawaida za kifamilia kwenye gari, lakini sasa kusudio kubwa la wao kupewa shughuli hii ni kwa sababu mtu anayemsafirisha alikuwa si mtu wa kawaida, na mzigo uliobebwa kwenye briefcase si mzigo wa kawaida.
没远了。
Ghafla barabarani ilitokea bonge la ajali, yaani bonge la ajali tu ghafla. Ala, I say, watu wakajaa barabarani. Sasa unajua tena ikitokea ajali watu wanajaa barabarani, kwa hiyo ikasababisha hali sio shwari, wakapeana taarifa sehemu
意外，改道，马上跟上去。好的，我先走。
ikabidi ubadilishe njia, njia huku ina jamu, wakaamua kubadilisha njia. Kumbe haikuwa ajali jamani, mzima kabisa. Lengo lilikuwa ni kupoteza direction za watu ili kuwapata. Sasa waliposikia wanabadilisha mwelekeo, wakaamua kuwatangisha kwa pando pekee. Kinachotakiwa ni mzigo huo, yaani huo mzigo ndio unatakiwa, ni mzigo wa pesa ndefu sana, madawa kulevya ya pesa ndefu mno. Wanabadilisha njia, wanapita njia hii huku, ghafla wajikuta mbele ya askari polisi au hao miamba wanajiita ICT, Attack Connection Team, wakajikuta wamewekwa kati. Mbele askari wengine nao wakadhibitiwa na waendesha pikipiki. Basi ngoma ikaiva, asiyekuwa na shida na mhalifu ndo alikuwa mbebwa hapa mzee. Sasa miongoni mwa askari kuna jamaa mmoja mwamba wa kazi. Huyu jamaa wanamuita Richard Yeng Yeng. Aha, ni jamaa hatari, yeye ndo kikosi, ndo team leader wa timu hii hapa. Wanarudi hivi mzee anakuta shughuli, wakaekwa kushoto, kulia, wote kati. Sasa hapa baba ni noma, hamna tena cha kusubiri wala nini, ni shughuli. Wakashuka na rungu. Sasa nichekie shughuli hapo baba na baba. E bwana, kikosi kazi na wauni wa mtaa kumekucha vitu. Waya Richard ni noma, piga ngumi, changanya na kio, vunja meno, oda. Asai.
Ndembwele lilichezwa babangu. Hiyo. Kitu. Aha. Eh bwana. Aha. Ora. Kumekucha. Wao ni walichapwa, walikosea sana mzee. Jamaa akachukua kigari kidogo, akamsukuma jamaa mmoja, amemzimisha. Vunja kioo cha mbele. Haya. Ameshajua sasa mzigo utapotea akifanya uzembe hapa. Waoni wamelizingira ile gari. Ile gari hapo wanalipambania ndo ndani kuna mzigo madawa kulevya. Polisi walizidiwa. Sasa mhalifu kata mkono, wakabaki na briefcase. Kima anatupa panga pembeni, imekuja ndokuto pale, baba anadandia na mzigo wa paoni, wanasepa kiuni hiyo mbele. Allah asei. Aha. Wakajua wamevuka salama na mzigo umeenda kweli. Wakafika pale, mzee wakaupasi kwenye gari moja dogo, wenyewe wakapita hivi, mpaka hapo polisi wameachwa njia panda. Odade. Ah! Basi ule mzigo ukajikuta umepotea ghafla katika mikono ya polisi. Wakati mwanaume wa kazi, team leader wa kikosi kizito na kita Attack Connection Team, wanamuita Richard Yangyang, anakuja kwa nyuma, baba ni balaa. Ameachia gari hiyo mzee, kijigari. Ha! We! Alishashtukia ngoma, nifuate gari nyuma. Hapa na hapa. Maana mzigo ukipotea, kwanza sifa kazi itakuwa mbovu. Cha pili ni aibu kubwa sana kwao. Wanasema aibu makubwa sana.
老子他妈弄死！
Je, jamaa mfichaye mfikaje mbele? Akaamua kuileta hivyo hivyo, anaileta jamaa, anaileta, akamsubiria. Akahepa. We! Akamwachia gari kibo. Sasa alifikiri jamaa sio atakwepa, akamwachia gari mzee, kigari kikaenda bondeni. Mwisho kikasambaratika kabisa. Hilo. Kwepa hiyo. Jamaa amezimishwa. Konde. Itu. Kima we. Pimbi wa kizungu. Kamzimisha. Kazi imeenda safi. Tatizo limetokea lakini mzigo umeupata. Basi jamaa akapiga simu baadaye, jamani, mzigo tumeupata. Walifanikisha vaa vizuri sana. Kwa baada ya pale walipewa bonus kidogo kwa kazi nzuri, kwa sababu walifanikisha kazi na hakuna kilichotokea. Kwa hiyo siku walikuwa mahali wanapiga bia wanafurahi, lakini bwana mkubwa anamuita Richard Yang Yang au Young Richard
老哥，
hakuwa kawaida.
老哥，这博物馆的领导可是非常高兴啊！
Jamani, tuna kila sababu kufurahi. Watu wengi wakiingia katika mishe kama hii mara nyingi wanakufa, lakini sisi tumetoka tukiwa ni wazima, tunapiga hadithi, lazima tufurahi.
干杯！干杯！来来来，给我们讲两句话。
Tunywe tufurahi.
哎，为我们
Pengine isipatikane nafasi kama hii tena bani kweli, lakini leo siko poa sana. Richard hayuko fresh, kuna mambo yanamsumbua. Kwa hiyo anajikuta tu hata akijaribu kulazimisha furaha yake, furaha inakuwa haipo. Basi tukae. Wao walikuwa na story nyingine nyingi za kupiga, lakini jamaa anasema leo najisikia kuwa peke yangu zaidi. Niendelee kukaa hapo, mimi niko hapa najaribu kucheki mji wa Hong Kong. Lakini sasa jamaa mmoja rafiki yake wa karibu alijua tu jamaa yetu leo haiko sawa. Sasa unajua marafiki siku zote kufarijiana jambo la msingi sana. Hasa ukijua mwenzako ana shida, basi jukumu lako mweka fresh.
怎么了？
Akamwambia mjomba, nini shida? Anasema mna tatizo, niko poa.
你放弃厦门那么好的工作，
Siku zote mimi naamini kwamba kama utamshirikisha rafiki yako karibu jambo lako zito lolosumbua moyo, ndivyo unavyozidi kupunguza mzigo. Kwa ukiniambia najua utakuwa nimekupunguzia mzigo. Anambia hamna.
不喜欢那个家伙，
谁呀？
Haiwezekani hata siku moja tatizo lako likawa mzigo kwa mwingine.
谁嘛？
Awe sisi ni marafiki, tunabebeana matatizo na mizigo.
季
Akamba hili hata nikikushirikisha bado najua huwezi kunisaidia.
玩？
Nini shida? Ni habari ya kifamilia bado?
孩子的方式。
Jamaa anasema ni hayo hayo. Na hili limekuwa tatizo langu la muda mrefu sana.
这个太好。
Kwa ajili ya kazini nimejikuta napoteza vingi. Akamba rafiki, kila mtu ana maamuzi ya kufanya kitu. Usifanye kitu ambacho kinaathiri maisha yako. Naomba sasa nifanye nini? Tuache.
Basi jamaa na matatizo ya kifamilia, namna kitu kinaumizaga kichwa cha mwanaume wa kazi kama familia, kwa sababu siku zote mwanaume amepewa jukumu la kuiongoza familia. Kwa hiyo anything, chochote kikitokea tatizo kwenye familia, basi mwanaume ndiye anaulizwa. Huyu jamaa ana shida, tutaijua tu vizuri, lakini baadaye, kesho yake sasa ilikuwa ni birthday ya mtoto wake wa kike, ana mke na mtoto, lakini mke ambaye hawezi kuishi naye tena. Hayo ndo matatizo mojawapo. Alishie kuachanaga na mkewe kwa sababu ya kazi, yuko busy na kazi, mama akaamua kuolewa na mtu mwingine na akamwacha na mama alipoenda kuolewa, basi akaondoka na binti yake mdogo. Sasa ni karibu miaka kama 8 sasa toka ili swala limetokea.
我也要放心，我也要放心。
Anakumbuka zamani alipomwachaga mtoto wake, ile siku mtoto alikuwa anataka viatu, akashindwa kumnunulia viatu pamoja na kwamba anafanya kazi.
鞋
Sasa mhudumu anauliza, vipi, umekuwa muda mrefu umeshika kiatu hichi kwa muda mrefu? Anasema hichi kiatu nataka uniwekee. Sasa leo ni birthday binti yake, ingawa anaishi kwa baba mwingine na mama, lakini kama baba, unajua ile ni damu yake, hawezi kumsahau. Afanye nini katika birthday yake? Akawa ananunua kiatu kwa sababu kile kipindi alishindwa kumnunulia kiatu, na ikawa pia ndo sababu ya yeye kuipoteza ndoa yake, maana alikuwa hana uwezo wa kuikimu ndoa yake vizuri. Sasa hiyo ndo pati ya binti, mtoto mwenyewe anamuita Yengi. Mama alipoachika au alipoachana na bwana mkubwa Richard, alikuja kuolewa na bonge la tajiri, na yule bwana akampenda mtoto pamoja na mama wote kwa jumla. Jamaa anakuja kwenye pata na kwenye birthday anaulizwa kadi. Basi mwanangu jamani, hapa anafanya birthday, akamwambia bwana, mimi sikufahamu. Sasa kwa bahati nzuri mkewe akawa ameona ile, asie samani, sorry.
你的去。是。你
Oh, samani, nilisahau kuwapa taarifa. Akaambia haina shida, haina tatizo, isipokuwa nimekuja kutimiza majukumu binafsi.
啊，给我。
Yuko serious. Zawadi si ya kwako. Sijui tena kibishibishi jamaa ajifanya maskini jeuri. Mimi zawadi ya mtoto wangu napokea, na nitie binti yangu nimpe zawadi, mimi siingii ndani. Jamaa hataki kuingia ndani huko, maana party imeandaliwa na mwanaume mwenzake. Mzee mwenyewe ndo huyo hapa, anaye pesa mpaka anaumwa, alafu anampenda binti kamfanyia bonge birthday. Kaalika marafiki zake wote. Sasa uzuri ni kwamba binti anamjua babake. Hiyo ndo furaha. Na anampenda hivyo kibaba baba, si unajua tena. Baba anambia, mwanangu amekuwa mpaka amefikia umri dingi hajagharamika chochote. Ile tu basi maisha magumu. Kamletea zawadi ndogo ya kiatu, maana nashukuru sana baba. Sasa mwenye mume akaamua kumfanyia unyambi, si mwenye mke. Akampa binti zawadi ya gari. Yaani baba akaamua akamwambia bibi, hii ni zawadi yako. Kweli? We! Mtoto wa kike alifurahi, baba wa kambo amempatia zawadi ya gari. Baba yake mzazi kampa kiatu. Kamkabidhi mama briefcase, ampatie mfuko wa kiatu na wai gari.
你也太宠他了吧？
Jamani, na usingesubiri subiri kidogo, anasema wakati wa furaha lazima tujumlishe furaha.
应该
Hatuwezi kulimbikiza huzuni.
谢谢你啊，今天替朵儿办了。
Okay. Naona mmeshaandaa vya kutosha.
不用。
Karibu, unaweza kujumuika na sisi tukafurahi kwa pamoja, familia yetu. Jamaa imemuuma hapo, binti kapewa gari mbele yake, yeye mwenyewe gari hajawahi, hawezi kuwa na gari kama hiyo.
那个，
Jamani, tukazungumze ndani, mke ni mkarimu. Bro, kama ungependa karibu, mimi siwezi kuingia huko. Sijui tena akaondoka. Sasa
我们去。
kamba acha aende, anaweza akawa hata mchawi, twende. Achana naye.
来，
Jamani, tuendelee kufurahi. Binti ana test gari ambalo baba yake Okamba amemnunulia. Pengine alilitamani kwa muda mrefu, kwa sababu viatu baba yake mzazi alivyomnunulia. Hii kali hii inampa mtu uchungu. Kisikia mwanaume anafikia mara anataka kupasuka, ndo hapa. Ilimkosesha usingizi. Ilimkosesha usingizi. Hata kama ni lazima ikuume kweli kweli. Nifanye nini nipate pesa ili niweze kurejesha heshima? Sawa, mke nimepoteza kwa sababu sina pesa. Mtoto siwezi mpoteza, ni damu yangu. Itafika mahali atanishindwa kuniheshimu. Basi hata hivyo alitengeneza ka birthday chake cha mtu tatu. Akatengeneza kakeki kake cha 25,000 na mke wakakaa. Yani baada ya ile sasa akafanya
送给
想起来了，
ya kwake kama baba. Ilikuwa ni furaha kubwa sana binti kwa kiasi.
你说呀。
Haya basi, Kwa kiasi chake akafanya kwa uwezo wake, amwandalia mtoto wake ka keki na nini.
你要是觉得
Sasa binti alikuwa na safari, alikuwa anatamani baba mgharamikie katika siku hizi za birthday yake. Kwani mzee hatana pesa?
你在这儿正好，这
Mzee ameona kazawadi tu, anasema bwana, mimi sasa hivi sina pesa,
是这样的，朵儿，你不是放，
ila nitajaribu kuangalia kama nitafanikiwa.
我想接，
Baba, hii sio ya kufanikiwa, yani ni safari tu ya siku 3 mimi na marafiki zangu kwa ajili ya birthday.
啊，
Unajua binti ya juu ndani wa ndani sana babake, maisha hana pesa wala mama ndo anafahamu siri.
了。
Kwa binti anaona ni kawaida, ni baba kumpa pesa kutoka out, maana kwa baba huyu mwingine maisha safi.
说过的，
爸，我2个月前就和
Mimi natamani kutoka out na marafiki zangu,
上哪去？
就是去郊区转一转。
haitachukua muda mrefu, siku 3. Wapi? Anasema kuna mahali tunaenda. Okay, nitajitahidi. Basi kwa kifupi ndio hivyo, ahadi nyingi hazitimii kwa sababu mzee mzima ana pesa. Basi leo binti yuko na gari ambalo niliona babake wa kambo ana shosti wake mmoja anamuita Omia.
去，
Wakapitia mali za siku kadhaa za birthday yake, akanunua vitu pale, wako wawili. Sasa kuna rafiki yake mmoja na Omia anaitwa Alex. Ase samani, kuna vitu alimtuma, nimechelewa, kama ina shida.
你们是
Lakini sasa mi nafikiri tukibaki hapa Hong Kong hatutaweza kufurahi sana.
不起好，
Huwa ni kuna sehemu nzuri nafahamu Alex. Anasema ndio, kuna mahali pazuri yani.
七个湖啊
Tunaweza kule tukapiga selfie, tukapiga picha nini yani ukatunza kumbukumbu.
，beauty。
Ni mahali pazuri kweli yani. Mimi nafahamu.
一起去。
Sasa Omi anasema vipi? Tunaweza tukaenda kule. Kuna hoteli kubwa nzuri, tunaweza kaa siku 2, 3, 4.
有朋友，
Maisha safi. Binti ana pesa kwa sababu iko safi.
哦，
Sasa vipi? Anasema kuna marafiki zangu wanafahamu zaidi, labda tushirikiane nao, basi tunaweza tukaenda.
那
我的职业呀
Niaminini mimi.
，Bond，James Bond。
Mimi ndo James Bond bwana. Baba, niko fresh.
你帮我们拍张照。
Basi wakaliafiki kwamba wataenda. Binti amepewa free kabisa. Baadaye wakapiga picha nyingine nyingi nyingi tu pale.
干嘛呢？
Alex yuko pale.
不知道，哎，这谁啊？
Sasa kwa mbali pia kuna maboyfriend wao wawili walikuwa wanawatazama.
我让这小子捷足先登了吧？对，这情况也太不对劲儿了吧！
Lakini kaka ni yupi? Sasa majamaa akawa anajaribu kuuliza huyu Alex ni yupi? Kama vile ni mgeni waje kumuona sana. Omi anamfahamu.
你们顺着这条路直走，再开几十公里就到了。
Basi tutaonana baadaye kama sawa, bye bye. Tutawapigia simu tukishafika. Yeye alikuwa na mishe nyingine anakamilisha, lakini baadaye tutakutana katika hoteli. Isho hapa address kila kitu. Ni nje kidogo Hong Kong. Kuna hoteli moja kubwa tu. Wangelikwenda kwa ajili ya mapumziko ya siku kadhaa. Kuna vitu vingi vya kumbukumbu wanaweza kuangalia. Haya. Basi wakawa wakiwa na gari yao kwa wawili, alafu kuna machalio wengine nao na gari lao jeusi, wahuni hawa. Ni wanafunzi wenzao walikuwa wanasoma pamoja chuo kimoja. Kwa hiyo ni company. Kwa hiyo hivyo, unajua tena ujana maji ya moto unasema. Wakafika katika eneo hili, ni kasteti fulani kametengenezwa fresh kweli kweli yani. Umeona? Binti anatumia pesa. Pesa baba kambo, lakini ndio hivyo maisha safi yani. Walicheki mjengo hilo. Wafika pale, yuko na rafiki yake Omia na machali nao hivyo. Marafiki tu kawaida, hamna cha mtu na mtu wake, ni ile urafiki tu wa kichuo chuo.
你好，租房吗？
你好，你好，我想开点。
Fika pale bwana, wanahitaji vyumba. Wanahitaji vyumba viwili. Yaani wawili wawili. Tupige picha.
拍完你再给我拍。
Sasa Machaleo akawa anashughulikia masuala ya vyumba.
请出下你的证件好吗？
OK。
Tunaomba mtupatie vitambulisho. Akatoa vitambulisho vyao pale, nini maelezo mengine. Basi Omia pamoja na bibi wanamuita Yeng Yeng au Miss Yeng. Mtoto Richard. Wakapiga picha nyingi sana. Baadaye wakapita hivyo machali wenyewe wakapita hivyo. Hoteli moja safi. Watapumzika hapo, kesho wataendelea na masuala ya burudani zaidi. Kwa Alex pamoja na bibi Omia pamoja na Miss Yeng wakachukua chumba kimoja double. Huko ndani baba, mziki mnene. Basi ni kuruka tu, wanatekenyana, wapigana na mito. Ni birthday ya bibi kwa bado nazidi kula raha hapo hapo. Hey, We vipi ugongi? Samani, mna fujo sana. Fujo kitu gani?
怎么那么没礼貌呢？
Tushalipa pesa sawa, lakini punguzeni mziki. Yaani mziki umefunguliwa mpaka mwisho. Ah, okay. Ah, mkaka ameingia jumla jumla. Sasa machali nao.
哎，你说他们干嘛呢？
Oya. Hebu niambie, wako wawili ni mabesti.
小男人呗。
Unafanyaje? Anasema si rafiki yangu. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
要我说嘛，都不是啊。
La, kama ni hayo nataka kuniambia, mimi sitaki kuyasikia. Sitaki kitu cha kuvuruga ufahamu wangu wa akili katika kipindi cha mapumziko.
半路杀。
Yaani hichi kipindi nahitaji nisome tu. Kamba acha upuuzi wewe, hivi vitu. Yaani bila kushirikisha na vitu kama hivyo huwezi kusoma.
嗯，也是。
Sikiza nikwambie.
行行行，先不想这个了。
Tulia. Kuja kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa.
咱们呐是近楼台，还是想想怎么先得月吧。
Mbo.
你看我带来了什么？泡妞36计。嘿嘿，第一计。
Ah, sasa alikuwa anamuonyesha mwanamke mmoja ambaye alikuwa anachat naye kwenye mtandao. Basi ujana huo, mambo safi. Muda fulani Omia alikuwa anapitia pitia picha kwenye laptop walizokuwa wamepiga katika safari yao yote toka walipokuwa Hong Kong mjini, wamekuja nje kidogo ya Hong Kong.
什么呢？
Vipi, mtuone?
这不就咱们俩的照片吗？什么好看的？
是啊。
哦，九杨大小姐思春了。
你才死蠢！
哦，杨大小姐思春。
Sasa na maana najua ulikuwa unaangalia nini wewe? Wewe unaangalia picha, kumbe kuna vitu vingine unaangalia. Ah. Sasa wakati yule binti anacheza cheza, simu yake inapigwa, baba anampigia simu babake mzazi. Unajua baba akufanikiwa kumpatia binti pesa ya kutoka out. Anapiga simu, simu ipokelewa. Kana da, sijui amechukia. Kumbe binti yuko busy anacheza na mwenzake, ameacha simu mbali. Sasa mzee ni askari, yuko fresh baba huyu. Kwa hivyo alichokifanya akamtafuta kupitia mtandao network, akasachi, akapiga simu sasa katika ile hoteli,
你好，这里，
帮我转接郭朵儿的房间。
请问
akajaribu kuzungumza na yule mhudumu,
我是他爸爸。
akaulizwa ni nani, anasema ni babake.
确认你，
Mbona hatuna taarifa, singempigia na simu yake mkononi? Anasema nijaribu kumpigia lakini hapokei, ni muhimu sana, natamani kuzungumza naye.
想
对不起，实在抱歉，我们无权这么。
Yaani mzee akahisi binti yake amechukia, yani akajua binti amechukia. Kwa hiyo sasa anachotaka ni kuongea naye, kumtaka radhi na vitu kama hivyo, ndio maana anampigia simu apokei. Kajaribu tena, maana kwa mawasiliano na pale ikashindikana, akaingia akapata paka simu ya chumba chao.
朵儿
Ah, ala. Yeng.
爸，你怎么知道？
Baba, umewezaje kupiga simu? Umejuaje kwanza?
去了沙漠，
Kama nakupigia simu muda wote upokei.
爸，我这
Baba samahani bwana.
我给你打手机，
Okay, basi nilikuwa nataka kuzungumza na kwanza nataka kujulia hali unaendeleaje.
听见吧？
Binti asema niko safi, bado niko piki na kamba kuwa makini.
你去
Kuwa makini sana.
爸，我
Baba, mi sio mtoto mdogo tena. Yaani mi ni mtu mzima kabisa sasa hivi naweza kumanage mambo yangu ni
通话。
爸，我真的没事儿，上不了。
ondoa tu wasiwasi. Na hata hivyo sitakaa sana hapa. Tumebooking siku mbili tu.
7东经109.35，
Okay, basi hebu washa basi, nataka nikuone kwenye niwasha laptop yako tuongee, nikuone uso kwa uso.
而你们已经见
Nataka tukuona kama ni mzima basi.
爸，服了，你怎么对这儿都这么清楚啊？
Baba,
停。
mimi najua una hofu sana na mimi. Ah, washa tu. Nataka tuongee. Nikuone moja kwa moja. Haya. Sasa binti akaenda kwenye laptop.
哎，爸，
Okay baba.
一路上有什么情况吗？
Mzee anasema sikiliza.
情况都挺好的，我不是跟你
Labda nilikuuza, nasema hamna hata hujaniuzi.
房间啊，
Anawasikiliza ni kwa muda huu tu.
你让他来跟我说话。
Utakaporudi najua na kitu kizuri nitakufanyia.
朵儿，
Ka baba hata usihangaike. Okay. Ghafla mzee anasikia kelele. Ghafla anashangaa binti yake anapiga ukunga. Hey! Hey! Akaona kuna muuni amemkamata binti yake. Halo! Sasa alichekewa na ile vazi la kijeshi tu pale. Alafu
我不知道你们什么人。
anamuuliza wewe nani? Nakuuliza wewe nani?
如果要钱，
Una shida gani na binti yangu? Eh?
但你们如果伤害我的女儿，你们一定会后悔的。
Nataka kufahamu ni nani? Eh? Sasa naongea na mtu asimjibu.
要给
Sasa binti amekamatwa. Uzuri ameshafahamu ni hoteli gani.
我会找到你们的，相信我。
Sema shida yako nini? Kwa nini? Kachukua laptop kaitupa kule. Kamtukana, kamtumia message matusi, afu mwisho siku kamtupa laptop kule. Halo? Sasa akajaribu kurekodi, yani kuirewind. Alichofanikiwa kukiona kwenye mkono huyu jambazi, aliona chata fulani, yani tattoo fulani. Sasa babako akapata kichaa.
我出
Ni binti yake na anampenda kinoma. Hajawahi kutenda chochote cha maana. Ikabidi pige kwanza simu makao makuu kwa jamani, kuna dharura imetokea, emergency.
来不及跟你多一会儿，
Naomba msaada wa haraka sana. Wa connection, mawasiliano, binti yangu amepotea. Katekwa na watu wasiojulikana.
好的，我马上查，但是需要点时间。
Okay?
尽快。
好的。
Haya. Hichi kitengo maalum kabisa hichi. Kwa hiyo wanafanya mambo binafsi. Akaseti simu yake akapewa direction zote. Sasa tunakuja upande wa pili kwa mume mwenza huyu. Amemnyang'anya mke na mtoto. Piga maji yake safi jioni, anataka kwenda kulala, akazima simu kabisa, hataki kelele. Jamaa alikuwa anapiga simu kwa hapa, taarifa hakuna. Wazima na mlango, kila kitu, hakuna mawasiliano. Achukua kinywaji safi, baba hataki tabu. Mtoto yuko picnic, wenyewe wanakula maisha na mke wake mpya, na mke wake. Muda tu karibu kama miaka 6 wako pamoja. Hajaongezaga mtoto zaidi ya mtoto wa kusaidiwa. Na jamaa anaona fresh tu, anamnyanyasa mwenzake kweli kweli. Mjomba yuko nje, wako ndani wenyewe wanakula maisha. Gonga mlango wafungue.
左儿
Anasema siku leo ni siku moja nzuri sana kwangu. Nataka kuifurahia sana.
下过过二人的世界。
Nahitaji utulivu sana leo. Gonga chazo kwa kitandani, endelea kupiga zao wine taratibu. Hawana pressure.
好久啊。
Hey, wewe usinywe yote. Sinywe yote. Eh bwana. Mara jamaa ameingia na kioo. Unagonga mlango mfungu tena kaingilia chumbani. Hey!
什么你？
Sasa nini tena hii? Kama nini tena upuzi unagongea mlango mfungue muda wote huu?
你瞎说
Kwa nini kimetokea? Kuna shida gani?
我跟他视频当中，
Kama kuna shida gani mtoto ametekwa nyara hamna taarifa? Mtoto katekwa nyara.
过来，
Wewe mpuzi mkubwa wewe. Aliyekuruhusu mruhusu mtoto wangu atoke nani? So mimi muulize mamake. Mamake kitu gani? Unajua kilichotokea? Unafahamu chochote kuhusu mtoto wangu? Bwana mimi sijui chochote.
什么你？
Mama anasema jamani mtoto ausiki. Babako nataka kumtolea bifu, ningemshushia bifu. Akaweza kwa taarifa yako mtoto ametekwa nyara. Haya. Sasa akaingia kwenye chumba cha binti. Hichi ndio chumba cha binti yake. Anatafuta chochote ambacho kinaweza kumsaidia sasa ili kufikia hatua.
我跟朵儿
Pection kundani. Tafuta mawasiliano yote ambayo anaweza kumsaidia. Mtoto ametekwa nyara, marafiki labda connection yake, kitu kama hicho. Mama analia tu, katekwa. Katekwa. Basi akapata ramani moja. Hii pia ni kufahamu hii hoteli iko sehemu gani.
让朵儿穿越沙漠。
Yaani mtoto ameenda mbali kiasi hichi.
怎么办呢？
Mtoto ametekwa.
我能
Ametekwa.
准备2000万现给我。
Jamaa sio amepiga wanzuki, haelewi kitu. Akamba sasa kwa taarifa yako ndio hiyo.
郭涛，
Tunaomba msaada.
我求你，
Binti kama mama kamba nakutakia kila heri. Naomba mrejeshe mtoto wangu akiwa salama. Anamwaminia. Siku zote anaonaga kazi ya polisi haina maana kwake, lakini leo ndo atajua umuhimu wa shughuli hii. Mzee kachukulia jukumu lake mwenyewe la kumtafuta binti yake. Mama lilia, na ni mtoto wa pekee anampenda kweli kweli, na hawezi kupata mtoto mwingine kwa matatizo fulani ya kidaktari.
小龙，
Aha. Jamaa akapiga simu ofisini.
这是一个境外组织的专属，
Yaani toka binti ameweza kutekwa nyara kwa muda ule alipiga simu mpaka sasa hivi ya zimeshapita dakika kadhaa.
成员都有，
Yaani zimeshapita dakika kadhaa, yaani muda umeenda.
他们主要是干什么的？
主要从事贩卖妇女儿童、买卖
Kashatoa taarifa kule ofisini kwake, sasa wanafanya kumpa maelekezo kutoka ndani ya mji wa Hong Kong unaelekea maeneo kaskazini ni kilomita 28 kutoka nje kabisa mji.
盗
Yes, sasa ilikuwa ni dakika 29 toka dakika 30 toka mtoto ametekwa nyara. Umeona sasa eh? Yaani ishapita dakika 30. Sasa nataka acheze na hizo dakika 30. Ilikuwa ni asubuhi asubuhi. Kwa panapambazuka siku inafuata asubuhi. Zimeshaongezeka dakika kadhaa. Aishafika katika jengo hiyo. Kashaingia kwenye hoteli. Akaamua kupita kwenye chumba moja kwa moja, maana angepitia reception maswala ingelikuwa ni mengi. Sasa akapitia moja kwa moja kwenye chumba husika, kwa sababu ile siku wakati anawasiliana na binti yake alielekezwa hadi chumba na chumba namba ngapi amechukua. Okay, afika pale kutakuta vidamdamu. I say, ilizidi kumpa wasiwasi, anavuta picha, labda ilikuwaje, labda binti alipiga kile kikombe kikapasuka pale akatobolewa. Anavuta picha kama askari. Unajua askari wana mafunzo maalum ya psychology, kwa hiyo anaweza kavutia picha ili tukio likae hivi na ikawa kweli. Leo anatengeneza picha ilikuwaje na itakuwaje. Hey, check laptop imevunjwa vunjwa, akakuta hard disk. Kwa hiyo hard disk lazima na ina baadhi ya kumbukumbu inaweza kumsaidia. Sasa kwenye majengo makubwa kama kuna data server inatunza kumbukumbu zote za mzunguko mzima wa jengo, zile CCTV camera na vitu vingine. Sasa jamaa akaingia kule kwenye chumba hicho cha data hizi, anafaa mambo haya, akachukua ya mmoja pale akachomeka hapo pap, akasearch vile, akanyonya baadhi ya vitu fulani. Anafahamu mwenyewe anachokifanya kwa sababu ni mzoefu wa kazi kwa muda mrefu. Akakomba data fulani ambazo anajua hizi zinaweza kumsaidia. Akaona ili tukio lilifanyika vipi ile siku mpaka hao magaidi wakaingia, ni kina nani. Katika kuchekicheki alipata sura ya mtu mmoja, akamwona ka kijana fulani. Sasa yule kijana alikuwa anaitwa Alex, kajanja kajanja kale. Kumbe Alex hii issue nzima ya watu kutekwa alikuwa anafahamu. Katika kupitia kwenye ile data, pia kwenye ile disk alikuta pia picha za binti alivyokuwa anapiga na marafiki zake na yule rafiki yake Omia, ndo akagundua kumbe hakutekwa peke yake na Omia pia naye hayupo. Akavuta hapo akaona kuna okay, akawa ameelewa kabisa huyu chali anafanya. Alipocheki kwa mbali aliona kuna akising ya kamera, yani kamera ilivyopigwa ikapiga picha na kwenye kioo. Kwa hiyo kioo ikamuonyesha alikuwa akiwapiga picha, alikuwa akiwapiga picha ya Alex. Kwa hiyo picha ya Alex ikaja tena kwa mara ya pili. Kwanza alimuona kwenye CCTV camera, lakini pia amemuona tena. Kwa akaona Alex huyu chali alikuwa na hawa mabinti kwa muda mrefu. Sasa akimpata huyu atafaa mambo zaidi. Akajua hadi mahali anafanya kazi. Chali mwenyewe ndio huyu hapa.
啊？
Unasemaje?
没有。
Ngoja anakuja jamaa, kula zake starehe, anakula vitu vizuri hapo, anakojoa, ana shida, ana pressure. Shangaa amekamatwa. Konde. Sema, we nani? Kata kwanza vibao vya moto. Huyu binti yuko wapi? Unamfahamu huyu? Mimi simfahamu. Aliposema mfahamu, wewe tulia huko. Chomoa beto, he, kamkata. Dogo anachomoka. Bonge akazibwa. Sasa dogo amemkata mzee mzima Bwana Richard, afu mwisho wa siku anakimbia. Anakimbia. Hii inaonyesha dhahiri kabisa Alex anafahamu na yeye anahusika vizuri sana kwa kutekwa kwa binti anamuita Yeng. Kagonga kwa Mungu, nimeshampoteza. Akajua amesha kufa, mara kameinuka, anageuka anashangaa, he, jamaa ameinuka raba. Kumbe akajavunjika ni kepesi. Basi mwamba akachukua gari akaanza kumfuata nyuma dogo huyu. Huyu anafahamu kila kitu yani. Picha kama inaonyesha kwamba anafahamu mambo mengi sana. Haya. Mzee baba anakacha yuko hoi. Amemkimbiza hafana hata spidi. Hata mkimbizi sana, anajua huyu atafika mahali tutakata moto. Anakuja nyuma na gari taratibu. Mwisho anambia vipi?
你还挺能跑的。
Unapiga zoezi nini? Ongeza spidi.
Ulimi nje. Ongeza spidi wewe. Pige kumbo na mlango wa gari. Sasa anaweza kupata taarifa kamili kutoka kwa dogo huyu. Kanyaga.
那几个小孩在哪儿？
Nimekuuliza binti Hamisi, jamani, sasa sifahamu chochote ujue.
知道什么叫？
Sijui chochote mimi.
不是，
Naomba usiniue. Tafadhali usiniue, nipe kwanza nipumzike. Nitakwambia.
放了我吧！
Basi kumbe walikuwa wametekwa zaidi, hata wale maboyfriend wao walikamatwa pia. Wakahifadhiwa mahali wanakula kipigo huku. Kwa jumla watu waliotekwa ni wanne, wavulana wawili na wasichana wawili, mmoja ni mtoto wa bwana mkubwa Richard. Sasa minjemba inakonyezana fresh.
那两个女孩呢？隔壁房间关着呢。
Bosi vipi? Anasema bosi ana shida na wale mabinti ambaye pia tumehifadhi huko. Sawa. Sasa mpaka sasa haijulikani kusudio la kutekwa nyara ni nini. Kwa nini wametekwa nyara wote wanne, wavulana wawili na wasichana pia wako wawili? Wamehifadhiwa katika sero fulani hivi.
杨林，
Baadaye anamwamsha wewe, anamwamsha mwenzake Omia. Omia ndo anakurupuka saizi, sijui alizimishwa.
怕。
Tuko wapi hapa?
都让你看到有人。
Hapa. I say.
喂，
Sasa mcheko mbele sero inaifuata, kuna mabinti wengine nao wako huku. Sasa inaonyesha kumbe wao hawajatekwa kwa sababu isipokuwa hawa kuna ishu wanafanya. Kuna mabinti wengine wako katika sero ya pili.
我们被锁住了，怎么办？
Ghafla usikia mchakacho kama kuna mtu anakuja. Okay. Njemba mmoja akaja pale akafungua sero, wale mabinti wawili wapya.
你给我出去走！
Akamchukua mmoja. Akamchukua bibie Omia. Tulia.
放开！
Yenge anajaribu kumtetea shesti yake akapigwa sero. Emi akachukuliwa. Tulia hapo. Twende. Haya, mpaka sasa haijulikani kusudio la kutekwa ni nini. Rafiki yake na bibi Emi akachukuliwa, rafiki yake na Yeng.
别走！
Omia. Twende. Akapeleka pandisho juu kabisa, kuna chumba kimoja kana akafungiwa huko. Nifungulie.
美女，
Ambaye kelele za nini? Shafika kwa boss Leon. Huyu jamaa anajiita Leon. Anasema njoo tushare whisky tupige story. Kuja hapa.
好吧，别怕，我是好人。
Unaogopa? Usiogope, kawaida tu. Sasa hawa jamaa wanafanya biashara kuuza watoto wa kike na kuwapeleka katika nchi mbalimbali za Ulaya kwa ajili ya biashara ya ukahaba kwenye makasino na vitu vingine kama hivyo. Sasa kabla hawajawapeleka huko, jamaa waga anaamua anaanza kwanza yeye. Binti ambaye naomba nisaidie jamani, mimi nasoma. Unasoma? Basi haina shida, mimi ni mwalimu. Kwani shida iko wapi?
来，听话啊，哥哥不会亏待你的啊。
Njoo. Mimi ni mwalimu kapa.
看你的样子，你是
Usipate shida bwana.
细皮嫩肉啊。
Shida iko wapi? Tuongee. Ehe. Basi ndo kawaida yake jamaa anajiandaaga hivi yani. Kabla hajawapeleka mabinti au kuwauza, basi cha kwanza kabisa anajifaidisha. Binti akamng'ata. Kata kofi, mpuzi wewe. Una adabu.